Huku ghasia zikichache nchini Libya, hatima ya Wakenya wanaoishi nchini humo haijulikani baada ya ndege iliyotarajiwa kuwarejesha nchini kutoka Libya kuchelewa. Hii inatokana na kufungwa kwa viwanja vya ndege nchini Libya tangu Jumanne hii. Ndege iliyofaa kuwasafirisha Wakenya walioko Libya hadi nchini ilitarajiwa kuondoka nchini humo saa 10 alasiri ya leo. Wakenya waliomo nchini humo wameelezea azma yao ya kutaka kutoroka machafuko hayo yanayozidi kushika kasi, huku vikosi vya ulinda usalama vya serikali ya Gaddafi vikishika doria katika eneo kubwa la jiji la Tripoli na viunga vyake. Akijibu swali bungeni kuhusu hatma ya Wakenya nchini Libya, naibu waziri wa mambo ya nje Richard Onyonka alithibitisha kuwa Wakenya wote 95 akiwemo balozi wa Kenya na familia yake wako salama kufikia sasa.
Mr. Speaker, the situation in Libya has become very tense as of this morning, even though in Tripoli, the suburbs of Tripoli at night and during the day, the situation looks quite calm. Mr. Speaker, we have been advised that all the staff members and their families are actually safe, and there are 4 home-based staff, including the ambassador, who are accompanied by a total of 4 family members. Mr. Speaker, the embassy staff who work in Tripoli have continued to go to their office in case of any emergency.
Wakenya wengi wanaoishi nchini humo ni wanafunzi na wafanyakazi wa viwanda mbalimbali. Onyonka amesema Wakenya wanaohisi kwamba usalama wao uko hatarini watarejeshwa nchini na ndege hiyo. Johana Chacha, KTN Leo.